Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bikum jami'an. Halqa yetu ya leo tunazungumzia fi'lu sallu, yusallun, salla, lam yusallu. Yani ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na fi'l kama hiyo. Amekuja na fi'li ya salla, yusalli, yusalluna, lam yusallu. Hii fi'li ya sallu nini dalala yake ndani ya Qur'ani? Sio fi'li ya as-salat, la, sio kilma cha as-salat, la. Tunazungumzia fi'lu sallu, yusallun, salla, lam yusallu. Hicho kilma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha nini ndani ya kitabu chake ambacho kwamba ni kitukufu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyosema daiman kwamba haya maneno yake ni ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ahkama ayatihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani sio maneno kama yangu mimi na wewe tunavyozungumza, la. Haya ni maneno ilmu na maneno ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameyapanga kwa mpangilio, na kila neno liko na maana yake ama liko na dalala yake. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani kilma cha kitabu sio Qur'an. Qur'an iko na maana yake na kitabu iko na dalala yake. Ndani ya Qur'ani al-anfusu sio an-nufus. Al-anfus iko na dalala yake na nufus iko na dalala yake. Ndani ya Qur'ani az-zawju iko na dalala yake na ba'li iko na dalala yake. Hivi ndivyo utakavyotadabbar Qur'ani, hivi ndivyo mtakavyoifahamu Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni ilmu. Kama vile alivyoumba ulimwengu kwa mpangilio, basi na maneno yake ndani ya Qur'ani ameyapanga kwa mpangilio. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hili somo ambalo kwamba tunaloendelea nalo ni somo muhimu kwa kila Muislamu, kwa sababu ni lazima turudi tena kuangalia, kutumia macho yetu na kutumia akili yetu yalotajwa ndani ya vitabu vyetu ama tulofundishwa na walimu wetu ama tunayowasikia kwa mashehe zetu. Ni lazima turudi tena tuhakikishe upya, je, haya tunayoambiwa, je, haya tunaosomeshwa katika madaris na kwenye jamiati, je, ni sawa, yanaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama la? Kwa hivyo ni kila mmoja wetu ni lazima arudi kuhakikishe, kwa sababu tusiwategemee walopita. Walopita ni wanadamu, hupata na wakakosa, na mengi katika dini yetu ya Kiislamu yamechanganywa mpaka ikawa sisi tunakhalifiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo kwenye kitabu cha Al-I'tisamu cha Ash-Shatibi rahmatullahi alayhi asema kwamba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, huyu ni mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni mmoja ambaye kwamba alikuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anajua mambo yake ya ndani ya nyumba na anajua mambo yake ya nje ya nyumba. Yani alikuwa ni mtu, ni mfanyaji kazi wa Mtume, alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anajua mambo mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Shatibi atuambia kwenye kitabu chake Al-I'tisam kwamba Anas ibn Malik alikwenda Sham. Alipofika Shamu, wasalla binnas, na akaingizwa akafanywa ni imamu, yeye akaswalisha watu, kwa sababu ni sahaba mkubwa. Kwa hivyo akamkaribisha akawa ni wenye kuswalisha watu. Alipomaliza kuswali, watu wa Shamu wakamwambia, hadithna anin nabii, tuambie kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe unamjua Mtume, kwa hivyo tunataka utuhadithie vipi alikuwa akifanya nini, alikuwa akiishi vipi, yani habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabaka Malik, Imam Malik akalia.
Kwa huzni alipokuwa yalia, waqala lahum, alipokuwa yalia akawaambia, lau bu'itha an-nabiyyu fikum, lau atafufuliwa mtume sallallahu alayhi wasallam mbele yenu sahini, lan ya'rifa min dinihi illa hadhihi salat wa qad dayyat. Maneno makali anayosema Imam Malik, afwan Anas ibn Malik asema lau mtume sallallahu alaihi wasallam atafufuliwa leo mbele yenu hapa, basi mtume sallallahu alaihi wasallam lan ya'rifa min dinihi, hatoitambua dini yake, illa hadhihi salati, isipokuwa hii ni swala tu, waqad dayatum, na mmeitupa hii swala. Hizi ni zama za Anas ibn Malik kabla hajafa. Sasa leo tuko karne ya ngapi leo? Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufungue akili zetu na tufungue macho yetu, turudi upya, kwa sababu kila mmoja wetu ndiye masulia juu ya nafsi yake. Kila mmoja wetu, Limamu Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i, Hanbali, hawa wote hakuna kitu watakachokusaidia kesho siku ya Kiyama abadan. Kila mmoja ni juu ya nafsi yake. Kwa hivyo kila mmoja ana haki ya kurudi tena kuhakikisha upya katika dini yako, kuhakikisha upya unayoambiwa ufanye na mashekhe na wanavyuoni na katika madaris. Kwa hivyo yazingatie maneno ya Anas ibn Malik anaowaambia watu wa Sham kwamba mtume lau atafufuliwa, lan ya'rifa min dinihi illa hadhihi salat, hatojua kitu chochote, yani zote, kila kitu mmekitupa alichowafundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mkawafuata wengine. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upya, ili tupate kuhakikisha kwa sababu yale ambayo kwamba tulofundishwa na yale ambayo kwamba tunaoyasikia, ili tusimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba hakulitaja ndani ya Qur'ani, na ili kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu asituepuke na mtume wake asituepuke. Kwa hivyo halka ya leo tunazungumzia kilma fi'lu sallu yusallun salla, hicho ndio tunaozungumzia, hiyo fi'li ndio tunayozungumzia katika halka yetu ya leo. Na halka iliyopita tulizungumzia as-salatul wusta, tukasema kwamba sio swala ya alasiri kama tunavyofundishwa katika madaris na kufundishwa katika vyuo vingine vya kidini. Kwa hivyo as-salatul wusta tukasema kwamba sio swala ya alasiri, na tukatoa dalili ambayo kwamba ni kwenye Quran. Na leo tuangalie kilima cha sallu, fi'lu sallu, yusallu, yusallun. Tuangalia fi'li ya kilima kama hicho ambacho kwamba kilokuja ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamaanisha nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba aya ya 89 anatuambia, afwan, aya ya 84, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Wala tusalli haimaanishi Mwenyezi Mungu wala hamswali, wala tusalli wala usimswalie, la la la. Wala tusalli ai maanake ni kwamba usimuombee dua. Kwa hivyo dalala ya kilma fi'li inapokuja swallu, Mwenyezi Mungu anaposema swallu, swalla, yusallun, yani anamaanisha ni addua, kumwombea dua, kuomba dua, iwe ni ndani ya swala iwe ni nje ya swala. Lakini kilma cha kinapokuja fi'lu sallu, yusallun, swalla, ujue kwamba Mwenyezi Mungu hapo anaamrisha kitendo cha kufanya Ombi, yani maombi, yani kuomba dua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa aliposema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad kwamba asimuombee yoyote dua katika wale ambao kwamba wanaokufa katika munafiqin. Wala taqum ala qabrihi, Mwenyezi Mungu anamwambia wala taqum ala qabrihi. Na hapa Mwenyezi Mungu hamaanishi kwamba ni kuswalia swalatul janaza, la abadan. Wala taqum ala qabrihi, yani usisimame kwenye kaburi lake katika kumwombea dua, na wala sio kumswalia swalatul janaza, kwa sababu swalatul janaza haina mahusiano yoyote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swalatul janaza Mwenyezi Mungu hajatuamrisha tuswali swalatul janaza. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka. Ni kama vile swalatul Eid, Mwenyezi Mungu hajatuamrisha tuswali swalatul Eid, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka sunna kama hiyo na sisi twafanya, na ni jambo zuri la kheri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu, usitanganye sunna na dini. Dini ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu aloamrisha. Sunna ni mambo ambayo kwamba ni a'malu salihati, ni amali mzuri ukifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utayaona malipo kutoka kwake yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa aliposema wala tusalli ala ahadin, yani amwambia Mtume usimwombee dua yoyote. Kwenye Suratu Tauba Mwenyezi Mungu anatuambia aya ya 103, Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amwambia Mtume Muhammad wasalli alayhim. Wasalli alayhim haimaanishi kwamba mswali awaswalie wao, la, wasalli alayhim yani awaombee dua. Na kilma cha sallu yusalluna, sallu ndani ya Qur'ani dalala yake ni kwamba umuombe dua, lakini dua kama ile sio ya maslahi ya dunia, bali ni maslahi ya akhira. Yani sio kumwombea mtu dua Mwenyezi Mungu akuruzuku mali yani hapa dunia, la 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 la, ni kuhusu masala ya akhira, yani maslahi ya akhira, kesho akhira. Hiyo ndo maana ya kilma sallu yusalluna salla. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alipomwambia Mtume Muhammad wasalli alaihim, yani waombe dua, sio kuombea dua mali yao izidi, la la la, waombe dua, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma iftahu lahum abwabul janna, yani kuhusu masala ya akhira, sio masala ya duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amwambia Mtume Muhammad khudh min amwalihim sadaqatan, yani sadaka akileta basi wewe waombe maghfira na waombe rahma. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Ahzab aya ya 43, 41, 42 na 43, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Kisha akasema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur wa kana bilmu'minina rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia huwa alladhi yusalli alaykum. Huwa alladhi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani Mwenyezi Mungu hamswali mtume peke yake, bali anaswalia mpaka na waumini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi yusalli alaykum, yeye Mwenyezi Mungu yusalli alaykum, anawaswalia nyinyi, wa malaikatuhu, na malaika zake. Yani Mwenyezi Mungu vipi anamswalia mwanadamu na malaika vipi wanamswalia mwanadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia ndani ya Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Suratu Shura aya ya 5, takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi, yani malaika wanatuombea istighfari wale mu'minina kwamba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Hiyo ndio as-salat, Yani wanaombea as-salatu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo malaika ndivyo wanavyoswalia, kwa sababu wa malaikatun walladhi yusalli alaykum wa malaikatu, yani Mwenyezi Mungu anatuswalia na malaika anatuswalia. Malaika wanatuswalia vipi? Wanatuswalia kwa kuleta istighfari, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Na Mwenyezi Mungu naye anatuswalia vipi? Mwenyezi Mungu kutuswalia kwake ni kutusamehe madhambi yetu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Suratul Najmi aya 26, Mwenyezi Mungu asema wa kam min malaki fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba malaika wanawaombea shafaa, ambao ndio hiyo istighfari, wanaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani kwamba Mwenyezi Mungu wasamehe waja wako fulani, wasamehe waja wako fulani. Kwa hivyo malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu yani kwamba ili watusamehe sisi. Mwenyezi Mungu hapa anasema, lakini sio yoyote ila ile alompa ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani illa biidhnillah, yani malaika hawezi kushufaia wao wenyewe, la, isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Yani malaika wanaposema kwamba wasamehe watu fulani, basi ni mpaka Mwenyezi Mungu atake kule kusamehe na awe ameridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hivyo ndivyo malaika wanavyotuswalia, sio kwamba wanafunga swala, la, bali swala ni kutuombea dua ambayo ni istighfar, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, na kuswalia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutusamehe yale madhambi yetu. Sasa twende kwenye Suratul Ahzab aya 56, na hii ni ndio nukta muhimu katika mada yetu ya leo. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii iliyoko kwenye Suratul Ahzab aya 56 anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tumeona kuanzia mwanzo wa halka tumeeleza kwamba kilima cha sallu, yusalluna, salla ni kwamba ni kuomba dua. Mwenyezi Mungu anaamrisha kwamba omba dua, na dua yenyewe ni kuomba yenye maslahi ya akhira. Na tumeona kwamba Mwenyezi Mungu anawaswalia vipi waumini na malaika wanawaswalia vipi wale waumini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hapa anazungumzia kuhusu an-nabii walaysa rasul. Kuna farqu baina ya rasul na nabii. Mwenyezi Mungu ametofautisha ndani ya kitabu chake. Kwa hivyo an-nabii tushazungumzia kwenye halka nyingi kwamba an-nabii ni dalala kando na ar-rasul dalala yake ni kando. Huwezi kusema ar-rasul dalala yake na an-nabii ni moja, la, mukhtalif, zimekhtalifiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia muombeeni dua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muombeeni dua. Mwenyezi Mungu hajasema kwamba mwambieni Mwenyezi Mungu amuombe dua, la, bali Mwenyezi Mungu anatuamrisha sisi, atuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi ud'u lahu, muombeeni yeye mtume mubashara. Lakini utakuta sisi ikisomwa aya kama hii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, utasikia tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani Mwenyezi Mungu anakwambia wewe mswalie mtume, na wewe warudisha lile lile, wamwambia Mwenyezi Mungu wewe ndio mswalie mtume. Kuna vitu lazima tufikirie, sio tunukuu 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 basi sisi kunukuu, wala hatuwezi kutumia hata akili kidogo. Mwenyezi Mungu hapa asema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. Ni kama kwenye aya tulosema Mwenyezi khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Mtume akawa anaombea Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yaombea mubashara.
warehemu, wasamehe madhambi yao mubashara. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, sio wewe useme Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani Mwenyezi Mungu anakuambia wewe umswalie, na wewe amrudishia Mwenyezi Mungu ambaye mswalie wewe. Yani hapana makosa kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, hapana makosa kwamba kumwambia Mwenyezi Mungu amswalie. Hii ni katika nafila, ni ziada, lakini kulingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani ya kitabu, ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kulingana na aya kama hii, sallu alayhi, yani mubashara, tumuombe dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama uambiwe, mimi nikwambie wewe ud'u fulan an yashfiyahu Allah, mimi nikwambie ud'u fulan an yashfiya Allah, muombe fulani Mwenyezi Mungu ampoze. Wewe uniambie Allahumma ud'u lahu, ewe Mola muombe fulani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakwambia wewe muombe mtume, na wewe nawe waambia Mwenyezi Mungu muombe wewe mtume. La. Kwa hivyo kilima cha swallu ni kumwombea dua mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumuombee mubashara, tumuombee dua mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kumwombea dua mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwambia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hivyo waweza kumwombea dua, mfano ukasema Allahumma ati Sayyidina Muhammad alwasila walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athu maqama mahmuda alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. Hiyo itakuwa umemswalia mtume. Ama useme Allahumma ighfir lahu warhamhu, itakuwa umemswalia mtume mubashara. Na hivyo ndivyo alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho akasema wasallimu taslima. Nini maana wasallimu taslima? Wasallimu taslima yani na mumtambue kwamba huyu ni nabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumeona kilma cha sallu, yusalluna, swalla ndani ya Quran inamaanisha ni kuomba, dalala yake ni kuomba dua. Mwenyezi Mungu anaamrisha omba dua, lakini dua kama ile iwe na maslahi ya akhira wala sio duniani. Na tumeona namna ya kumswalia mtume alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kama vile ilivyokuja katika riwayati, la abadan. Vile ikiwa mwenye kufuata Quran, basi Qur'ani inakwambia kwamba umuombe dua mtume sallallahu alaihi wasallam mubashara, sio umwambie Mwenyezi Mungu kwamba mwombe ikisomwa aya ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, wewe useme Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani ina maana hata yanayosemwa ndani ya Qur'ani wewe huyatambui, yani wewe wenda tu basi, maadamu fulani amekwambia basi wenda. Kwa hivyo hii ndiyo mada yetu ya leo, na hii ndiyo maana ya fi'lu salla yusalluna na salla. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.